أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia, kutukutanisha kwa ukarimu wake na rehema yake katika darasa letu la baada alfajiri, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na darasa yetu ya leo tutaangalia namna ya kutubia kutokamana na dhambi ya kumsengenya mtu. Imetokea mtu amemsengenya mwenzake, yuwataka kutubia, amejuta kwa yale ambayo kwamba ameyafanya, amejua ya kwamba kuna adhabu kubwa ya mgojea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa yuwataka kutubia, ni njia gani ataitumia ili atubie kwa dhambi kama lile? Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa hakuna kitu kinachomfurahisha Mwenyezi Mungu kama kumuona mja wake ameteleza kisha akatambua kuwa ana Mola yuwataka arejee kwake. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa ni mja wa makosa. Mwanadamu huteleza, mwanadamu kuna sheitani yamsumbua, mwanadamu ana nafsi yake yamsumbua, ana mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yamemzunguka mwanadamu. Kwa hivyo kumuona mwanadamu yuwafanya kosa si ajabu, awe atakavyokuwa. Wasiokosea ni malaika tu, na kila mmoja ana makosa yake. Hata yule tunayemuona ni mtu mkubwa, ni shekhe, tukamheshimu, tukamuona daraja yake ni kubwa, lakini liko jambo ambalo yuwateleza ndani yake, kwa sababu ndio hali ya mwanadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, lau sisi tusingelifanya madhambi, Mwenyezi Mungu angeleta viumbe wengine ambao watafanya madhambi watubie kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ndugu zangu haimaanishi ya kuwa tumelazimishwa tufanye madhambi, lakini yamaanisha ya kuwa mtu ikitokea amefanya madhambi basi ni atubie kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kipimo cha Mwenyezi Mungu anavyofurahi akimuona mja wake yuwatubia. Siku yoyote ukimwona mtu amefanya madhambi, amefanya madhambi, ameyafanya aliyoyafanya, ghafla ukamuona amerudi msikitini, na kulia na matasbihi na Qur'ani na i'tikafu nana, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano wa mtu huyo na Mwenyezi Mungu kuwa ni mfano wa mtu ambaye yuko safarini, mtu ambaye yuko safiri, ana ngamia wake, na juu ya ngamia amepandisha kila kitu. Yaani juu ya ngamia kuna chakula chake, kuna maji yake, kuna nguo zake za kubadilisha, kila kitu amekifunga juu ya ngamia. Huyo bwana akasafiri akaenda maporini, aendako ni mbali, atokako ni mbali, lakini mwenyewe alikuwa hana wasiwasi kwa sababu kwenye ngamia kila kitu kiko. Yule bwana akashikwa na usingizi chini ya mti akalala. Akifungua macho, Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, akifungua macho hamuoni yule ngamia, ngamia amepotea. Yule bwana akifikiria aendako hana namna ya kufika, namna kulivyo mbali, na akifikiria atokako hana namna ya kufika, ni majangwani, hakuna wa kumsaidia. Yule bwana akashukuru Mungu kwamba kilichobakia sasa, wacha nilale hapa juu chini ya huu mti ningoje Israeli tu aje, manake kilichobakia hapa kitakachoniua ni njaa na kiu. Yule bwana akaketi, njaa imemshika vizuri na kiu kimembana vizuri, akapata usingizi tena chini ya mti. Alipofungua macho, ghafla amuona ngamia wake amesimama kando yake, maji yake, chakula chake, nguo za kubadilisha zote ziko. Na yeye alifunga macho yamngojea nani? Amngojea Israeli. Ghafla akifungua macho aona kila kitu chake kiko. Wafikiria huyu mtu atafurahi kiasi gani? Huyu bwana kwa ile furaha namna ilivyokuwa nyingi kwake, badala ya kusema na kushukuru Mola, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako, kwa ile furaha nyingi akasema wewe ni mja wangu na mimi Mola wako. Akayageuza yale maana. Mtume akasema akhtaa min shiddati alfarah, alikosea lakini ni kwa sababu furaha yake ilikuwa nyingi. Sasa kipimo hichi ndicho kipimo ambacho Mwenyezi Mungu hufurahi akimuona mja wake yuwatubia kwa dhambi lolote ambalo kwamba mtu amelifanya. Mwenyezi Mungu hufurahi kwa kipimo kama hichi. Na madhambi ndugu zangu ambayo ni lazima tuyatubie nayo yako sampuli mbili. Kuna madhambi ambayo yamefungamanishwa na Mwenyezi Mungu, kutubia kwake kuna masharti matatu. Kuna madhambi ambayo yamefungamanishwa na haki ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu ni dhambi ambalo tumefanyiana mimi na wewe, Mwenyezi Mungu haingii hapo, ina masharti manne. Madhambi ambayo ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu ni kama kula riba, ni kama kunywa pombe. Madhambi ambayo ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu ni kama kuiba, lakini ikiwa hadi imesimamishwa. Kama kuiba, hadi ikisimamishwa huwa ni dhambi kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kama hakuna hadi, basi ni kati yako wewe na mwanadamu. Na maanisha mtu ameiba akakatwa mkono, kile alichokiiba huwa ni chake, hakiregeshwi kwako, kwa sababu ile hadi ilipochukuliwa ni kwamba tayari ni haki ya kibinadamu ishafanyika. Sasa masala ya kusamehewa ni yeye na Mwenyezi Mungu. Mtu asifikirie kwamba mtu amekuibia milioni 1, ukimpeleka akikatwa mkono kisha milioni arudi kwako, ndio ishakwenda hiyo. Lakini ikiwa mtu hakuchukuliwa hadi, mtu amekuibia na hakupata nafasi ya kuchukuliwa hadi, ni haki kati yako wewe na yeye. Kwa ajili hii ndugu zangu, madhambi ambayo ni mafungamano ya mja na Mola wake, kutubia kwake masharti yake ni matatu. Sharti ya kwanza ni al-iqla'u 'anil ma'siyah, ni uyaache yale maasiya. Kuyaacha twamaanisha huwezi ukasema watubia na kula riba na ilhali bado kuna riba wala. Ili iwe ni al-iqla'u 'anil ma'siyah, ni sharti riba wakati ule ule uiache. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliposimama siku moja katika kutoa khutba akakataza riba, Kisha akasema wa inna awwala riban adha'uhu riba al-Abbas, riba ya kwanza ambayo nimeiondosha ni riba ya Abbas. Si kwamba Abbas ibn Abdul Muttalib baada ya maneno yale ya Mtume alikwenda akaichukua mara ya mwisho, itakuwa hajatubia, kwa sababu al-iqla'u 'anil ma'si itakuwa haijapatikana. Sharti ya al-iqla'u 'anil ma'si au namna ya al-iqla'u 'anil ma'si ni ujitoe katika yale maasi ambayo wataka kutubia nayo. Hii ndiyo sharti ya kwanza, ikiwa ni haki ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ni an-nadamu 'ala al-fi'li, ni mtu ajute kwa yale aliyoyafanya. Ikiwa ulikuwa na madhambi yako wayafanya, sasa umetubia, onyesha kujuta hata kama ni kwa moyo wako. Onyesha ya kuwa wasikitika kwamba kuna kipindi ambacho wewe na Mwenyezi Mungu mulikuwa hamuko sawa. Na Mtume Muhammad asema an-nadamu tauba, kule kujuta pia ni sehemu katika kutubia kabisa. Ya tatu, an la ya'zima ala al-audi, an ya'zima ala al-audi, ni aazimie kuwa hatorejelea. Isiwe mtu yuwatubia lakini ana hakika moyoni lau itatokea nafasi kama ile haiachi. Hii si toba. Sharti ya kutubia baada ya kujingoa katika maasi na kujuta ni utie nia katika moyo wako kwamba hili dhambi mimi sitolirejelea tena, lau hata kama nitalipatia nafasi namna gani. Haya ni masharti matatu ambayo yafungamana na haki ya mja na Mola wake. Na utayaona haya masharti matatu katikati hakuingilii mtu. Uislamu ni tofauti na Ukristo. Wakristo, mtu akifanya kosa, mtu akizini au mtu akinwa pombe, ni lazima aende akafanya, aitwaje ile sema, aende akajitakase, si ndio? Aende akajitakase, yani aende kwa baba mchungaji amwambie baba mchungaji, akatoe ushuhuda, naam. Baba mchungaji, jana nilifanya kadhaa kadhaa. Sasa baba mchungaji ndio amuombee mtu. Katika Uislamu hakuna. Katika Uislamu ikiwa kosa ni wewe na Mwenyezi Mungu, elekea kwa Mwenyezi Mungu. Huna dharura ya kuja kuniambia ustadhi mimi ilikuwa hivi, wala huna dharura ya kwenda kuketi maskani umwambie mtu ilikuwa ni hivi. Mwida ni wewe na Mwenyezi Mungu, elekea kwa Mola Jalla Jalalu. Kwa sababu hata ukinieleza mimi ni sawa na kuwa wajiumbua tu. Nieleze utakavyonieleza ni sawa na kuwa wanijulisha mambo yako, lakini sina cha kusamehe. Wacha kwamba ni imamu wa msikiti, hata nikawa ni imamu wa misikiti 10, siwezi kusamehe, siwezi kufanya lolote, kwa sababu mimi mwenyewe nangoja kusamehewa yangu. Mimi mwenyewe nina yangu tele. Mimi wewe ukitoa ushuhuda kwangu, na mimi nitoe ushuhuda kwa nani? Mimi na wewe tutoe ushuhuda kwa Mwenyezi Mungu, tutubie kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tumesema hili ni ikiwa dhambi ni kati yako wewe na Mola Jalla Jalalu. Ikiwa dhambi ni kati yako wewe na mwenzako, umekula mali ya mtu, au kama tunavyosema umemsengenya mtu. Sasa hili si wewe na Mwenyezi Mungu, ni wewe na mwenzako. Hapa huongezeka sharti ya nne. Zile zile sharti tatu zilizotangulia, kujitoa katika maasi, kujuta na kutiania kwa hutorejelea tena. Kisha huongezeka sharti nyingine. Sharti yenyewe ni raddu dhulamati ila sahibiha, yule uliyemdhulumu, kile ulichomdhulumu umregeshee mwenyewe. Kama hukumregeshea, ufanye talabu afwihi anha, umwambie akusamehe katika lile ambalo kwamba umemfanyia. Kwa hivyo hapa huongezeka sharti ya nne. Sharti yenyewe, kwa kuwa hili Mwenyezi Mungu hayumo, sasa ni lazima kwanza uende kwa yule ambaye umemkosea umuombe msamaha, kisha ndio uende umwelekee Mwenyezi Mungu umuombe msamaha. Haina maana kwamba ukishakumwomba yule msamaha yamekwisha, wamuomba yule msamaha kisha baadaye wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Hapa ndugu zangu kutatokea masala. Je, mimi nikenda nikimwambia mtu, na tuzungumza mambo ya kusengenya, mtu ukenda ukimwambia nisamehe nimekusengenya, ni lazima umtajie uliyomsengenya Au yatosha kumwambia nisamehe, nimekusengenya jana? Maneno ya jana uliyomsengenya nayo ni maneno kadhaa. Ulipofika wamuomba msamaha, yatosha kumwambia nisamehe, jana nilipitikiwa nikaketi na watu nikakusengenya? Au ni lazima umwambie jana nilipoketi na watu nilikusengenya kadhaa kadhaa kadhaa, yani umtajie yale maneno mlioyazungumza? Kuna kauli mbili kwa wanazuoni wa madhhab ya al-Imam Shafi'i. Kauli ya kwanza wamesema ni lazima uweke wazi. Ukimwambia mtu nisamehe, jana nimekusengenya, bila ya kumbainishia, wanasema hata akikwambia nimekusamehe bado hujasameheka. Wamepiga mfano au wamefanya kiasi cha mali. Wamesema mtu ukenda ukimwambia nisamehe, nimekula mali yako bila ya kubainisha ni mali gani, wamesema katika fiqh haiswihi, lazima ubainishe ni mali gani uliyokula, ni kiasi gani ulikula. Huwezi tu kuniambia ustadhi nisamehe nimekula mali yako. Kuna mali shekhe usameheka ni shilingi 200. Kuna mali ambayo kwamba leo ningelitia mkononi, vijana hawa wasema ningelikuwa nimeupanchi, ningelikuwa maisha yangu yamebadilika. Wewe utakuja kuniambia ustadhi nisamehe nimekula milioni zako 2. Vipi shekhe? Wewe fikiria kukusamehe kwa 200 na kusamehe kwa milioni 2 ni sawa sawa? Sasa wanasema ulama, ikiwa kuiba, kula mali ya mtu, ukenda ukimwambia nisamehe nimekula mali yako, hataki kwambia nimekusamehe, haifai mpaka ubainishe ni kiasi gani cha mali umekula. Basi namna hiyo hiyo kwenye kusengenya, ukimwambia mtu nisamehe nimekusengenya, hataki kwambia nimekusamehe, wamesema haitoswihi mpaka ubainishe umemsengenya na nini, kwa sababu kama ambavyo mali kuna inayosameheka kuna isiyosameheka, basi wamesema na masengenyo kuna yanayosameheka kuna yasiyosameheka. Kuna mambo ukimsengenya nayo mtu umemmaliza kabisa, umemwangusha. Na kuna mambo ukimsengenya nayo mtu ni mambo kila binadamu hupitikiwa. Huu ndio mfano waliochukua. Wengine katika ulamai wamesema la, na wote ni katika madhhabi Shafi'ia. Wengine wamesema la, si lazima ubainishe. Kumwambia tu mtu nisamehe nimekusengenya jana, wamesema hiyo yatosha. Akikwambia nimekusamehe tayari sameheka. Je, kati ya hizi kauli mbili ipi yenye nguvu? Al-Imamu An-Nawawi ameitilia nguvu kauli ya kwanza. Al-Imamu An-Nawawi katika Adhkari ameitilia nguvu kauli ya kwanza, asema al-awwalu adhhar, kauli ya kwanza iko wazi zaidi kuwa ni lazima ueleze kile ambacho kwamba mtu umemdhulumu nacho. Wakati mwingine ndugu zangu, uliyemsengenya huwa ashakufa, na wewe sasa wataka kutubia, lakini hayuko duniani, huwezi kwenda kumwambia nilikusengenya kadhaa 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 kadhaa, na huyo naye utatubia naye kwa namna gani? Wanasema hapa ndipo mahali kusamehewa kidogo huwa pana uzito. Lakini ukisoma Ihya'u Ulumiddin ya al-Imam al-Ghazali, ukisoma Al-Adhkar ya al-Imam an-Nawawi na vitabu vingine, wamesema ikiwa uliyemkosea ni mtu ambaye ashakufa, basi yatakikaniwa ukithirishe kumletea istighfari, ukithirishe kumuombea dua, ukithirishe kutoa sadaka na utienia thawabu zimwende yeye. Hizi zitasaidia vipi? Wamesema pengine siku ya Kiyama tukifufuliwa, akenda akiliona kapu lake la thawabu ni kubwa, na akiangalia kuna mambo ambayo hakuyafanya yeye, akiangalia akuta kuna mrundo fulani wa thawabu, na thawabu zile ni wewe ndiye uliyemtunukia. Wamesema pengine ataona ile dharura ya kwamba huyu ni kweli alikuwa yataka kusamehewa, mpaka akanifanyia hivi, atakusamehe. Lakini hakika kutubia katika kosa ambalo kwamba mtu tayari ametangulia mbele za haki, wamesema kidogo huwa kuna sampuli ya uzito, lakini haimaanishi Ya kuwa ukate tamaa useme maadamu ashakufa basi mimi kazi yangu khalas. Wamesema kithirisha istighfari, kumwombea msamaha kule aliko, kithirisha kumtolea sadaka, kithirisha kumwombea dua, kithirisha kufanya mambo kadhaa wa kadhaa, utie nia thawabu zimfikie yeye, pengine siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe kupitia kwa yale ambayo umemnuilia nayo bwana kama yule. Haya ndugu zangu, tuliyozungumza yote yamefungamana na yule aliyesengenya. Ama aliyesengenywa, wanazuoni wamependekezesha, wamesema katika muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vizuri mtu akija akikwambia nimekusengenya kwa kadhaa kadhaa nisamehe, wewe uliyesengenywa msaidie katika kumsamehe. Si lazima umsamehe, kwa sababu kumsamehe ni haki yako, na haki yako una haki ya kuibakisha pale pale, una haki ya kuiangusha, una haki ya kuachilia. Wamesema si lazima umsamehe, lakini ni vizuri ikiwa umemsamehe, kwa sababu utakuwa umejitolea kwa jambo kama lile. Na huo uzuri wa kujitolea au huo usunna wa kujitolea kumsamehe, wamesema ni sunna iliyokokotezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili umtoe mwenzako katika madhambi ya jambo ambalo aliteleza akalifanya. Pili, na wewe mwenyewe pia upate thawabu za kusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wenye kusamehe ndani ya Qur'ani aliposema walkadhimina alghaidha walafina anin nas. Mwenyezi Mungu aliwasifu wale wenye kuficha hasira, kuzuia hasira zao, na wale wanaosamehe watu wengine. Pia huenda katika kumsamehe kwako yule aliyekuja kukwambia nimekusengenya kwa kadhaa nisamehe, huenda na wewe ukaupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sayyiduna Abu Bakrin alikuwa na mtoto wa dadake akiitwa Mistah ibn Uthatha, maskini, hali yake ya kimaisha ilikuwa ni ngumu, na Sayyiduna Abu Bakr alikuwa akimnyoshea mkono mara kwa mara, ni mtu ana familia, na kwa kuwa ni mtoto wa dadake yejua hali yake, mara kwa mara akikwama ule kijana alikuwa akija kwa Sayyidina Abubakar akichukua kitu cha kuisaidia familia yake. Yalipotokea yale maneno ya kuwa Mama Aisha kusingizia kuwa amezini na Safwan ibn al-Mu'attil, katika walioyatangaza yale maneno mmoja ni Mistah ibn Uthatha, yani kijana ambaye amuita Sayyidina Abubakar mjomba kwa lugha ya leo. Aliyemzungumza nani? Amemzungumza mtoto wa mjombake, mtoto wa shangazi na mjomba, mtu ambaye ilikuwa yeye Mistah ndiye asimame kidete kumtetea kwamba huyu anayezungumzwa ni dadangu, huyu anayezungumzwa ni mtoto wa mjombangu. Mistah na Hamna ibn Jahshin na Hassan ibn Thabit na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, hawa wanne ndio walioshika bendera ya kutangaza yale maneno. Wakifika kwenye baraza watu wameketi, kuna habari kadhaa. Wakienda mahali kuna mpaka maneno yakaenea Madina nzima kupitia kwa hawa watu wanne. Baada ya kumalizika mwezi, kwa sababu mambo ya hadithul ifki yalichukua takriban mwezi mpaka kuteremka aya za kumtakasa Mama Aisha. Baada ya kumalizika mwezi na zimeteremka aya zimemtakasa Mama Aisha, Mtume akaamrisha watu watatu wale hadi, Hamna bintu Jahshin na Mistah ibn Uthatha na Hassan ibn Thabit. Mtume akasema hawa watatu wale mboko kila mmoja 80 za kumsingizia Mama Aisha. Ama yule mmoja Abdullah ibn Ubay ambaye ndiye kiongozi wa wanafiki, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, huyu muache, huyu muache, adhabu yake mboko zake malaika ndio atakaozitawalia namna ya kumtia adabu siku ya Kiyama. Sayyidina Abu Bakr ni mwanadamu, angawa ni sahaba, imemgusa ile kwamba mtoto wa dadangu ambaye namsaidia leo amepita, amesikia watu wamzungumza ndugu yake vibaya, badala ya kusimama kumtetea na yeye ashika bendera yuwatangaza. Sayyidina Abubakar akaona huyu adabu yake, wacha nizuie mkono.
Na yule bwana hali yake ni ngumu, bila ya mkono wa Saidina Bakari hakuna maisha. Ni mtu ana mke ana watoto. Yule bwana kila akija kwa Saidina Bakari hakuna. Angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu akateremsha aya amwambia Saidina Bakari na kutuambia sisi, wala ya'tali ulul fadli minkum, wala wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa uwezo miongoni mwenu wasizuie an yu'tu ulil qurba, kuwasaidia jamaa zao. Kisha Mwenyezi Mungu akasema sameheni, mambo yakitokea sameheni. Mwisho aya, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Ikiwa wewe wapenda Mwenyezi Mungu akusamehe yako, na wewe samehe watu wengine. Saidina Bakari akamuita siku hiyo hiyo akamwambia, mkono wako kama kawaida, njoo uchukue. Na akamsaidia mpaka Saidina Bakari akaondoka duniani, kwa sababu ya aya ya kwamba ukisamehe wajitengezea nafasi nzuri na wewe ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Basi mtu akija akikwambia kuwa mimi nimekusengenya kadhaa kadhaa kadhaa, ulamai wasema msamehe, kwa sababu kwanza itakuwa Mwenyezi Mungu amewasifu wenye kusamehe, lakini pia umemuokoa yeye na maasi na madhambi. Lakini mbali na kumuokoa yeye na madhambi, na wewe wajiwekea nafasi nzuri ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu katika yale ambayo wamkosea Mola Jalla Jalaluhu. Na ziko aya mbalimbali Mwenyezi Mungu asema, wala man sabara wa ghafar inna dhalika la min azmi al-umur, mtu ambaye atasamehe hilo jambo ni tukufu. Kuna aya khudhil afwa wa'mur bil urfi, samehe watu. Zote hizi zaonyesha namna gani mtu atakikaniwa awe ni mwepesi wa kusamehe. Katika hadithi Mtume asema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu atakusaidia wewe wakati wewe wawasaidia watu wengine. Basi namna hiyo hiyo Mwenyezi Mungu atakusamehe wewe kipindi ambacho wewe wawasamehe watu wengine. Na Alimamu Shafi'i rahimahullah ana maneno mazuri katika masala haya, alisema man isturdhiya falam yarda fahuwa shaytanun, man isturdhiya falam yarda fahuwa shaytanun. Mtu umemkosea, ukenda ukamuomba radhi, nisamehe, mimi mwanadamu nimepitikiwa, akakwambia sikusamehe wala sitaki kusikia. Alimamu Shafi'i asema huwa hana tofauti na shaytani. Man isturdhiya falam yarda fahuwa shaytanun, mwanadamu ni yule ambaye akifanyiwa kosa, akitakiwa mtu akimwomba msamaha hurudi chini akamsamehe. Lakini hapa ndugu zangu, kuna maneno ya wanazuoni yaliyopokewa yanayoyakataa haya tunayoyazungumza. Kuna maneno ya al-Imam Sa'id ibn al-Musayyabi au Musayyibi katika Kibaru Tabi'ina. Kuna maneno ya tabi'i mwingine Muhammad ibn Sirin. Hawa wana maneno kidogo yaonyesha ni kama kwamba wao hawako tayari kumsamehe mtu aliyewasengenya. Kwa mfano Al-Imam Sa'id ibn al-Musayyibi katika maneno yake asema, la uhallilu man dhalamani, siwezi kumsamehe mtu aliyenidhulumu. Na miongoni mwa kudhulumu ni kumsengenya mtu. Muhammad ibn Sirin asema, lam uharrimha alayhi fa uhallilaha lahu, asema mtu akija akiniomba msamaha kwamba amenisengenya, tangu mwanzoni mimi sikumhalalishia anisengenye. Kwa hivyo leo itakuwaje aje kwangu aniombe kwamba mimi nimsamehe kuwa amenisengenya? Maneno haya Al-Imam An-Nawawi katika Al-Adhkar kwanza amesema ni dhaifu. Amesema kauli yenye nguvu katika masala haya ni ile ambayo kwamba imetangulia kuwa mtu akikufanyia makosa kama haya unayo haki ya kumsamehe, na akatoa baadhi ya akwali nyingine katika kutetea masala kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi siku moja awauliza maswahaba, awaambia, ayajizu ahadukum an yakuna ka Abi Dhamdhamin? Mtume awauliza, je, mmoja wenu yuwashindwa kuwa kama Abi Dhamdham? Abi Dhamdham ni mmoja katika maswahaba.
Mtume, masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, Abi Dhamdham ana nini mpaka leo watuambie tuwe kama yeye Abi Dhamdham? Mtume akamwambia, Abi Dhamdham kana idha kharaja min baitihi qala Allahumma aqala inni tasaddaqtu bi'irdi ala nnas. Akitoka nyumbani asubuhi husema, ya Rabbi, mimi heshima yangu nimeitoa sadaka. Yani ikiwa mtu atateleza anisengenye, basi hata hana lazima kuja kuniomba msamaha, tayari mimi nishafanya nini? Nishamsamehe. Hasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kwa nini mmoja wenu hawi kama Abi Dhamdham? Yani wewe uwe ni mwepesi wa kusamehe hata kabla mtu hajakuja kukwambia kuwa amekukosea. Maneno haya Alimamu Nawawi yasema yanufaisha kwa madhambi yaliyotangulia, lakini kwa madhambi yaliyokuja ni mpaka asamehe tena. Mathalan, leo umerudi nyumbani, wakati watoka asubuhi ukasema, ya Rabbi, kila aliyenisengenya nimemsamehe. Ina maana uliowasamehe ni wale waliokusengenya kabla hujatoka ndani ya nyumba. Leo na kesho watakaokusengenya, hiyo ni hisabu nyingine. Kama wataka wasamehewe wale waliokusengenya leo, na kesho asubuhi kama watoka sema tena, ya Rabbi, kila aliyenisengenya nimemsamehe. Ina maana ni wale wa leo. Watakaokusengenya kesho ni kesho kutwa, kama watoka useme namna hiyo. Yani kwa ufupi, mtu kusema ya Rabbi, mimi nimemsamehe kila aliyenisengenya, Alimamu Nawawi asema ni wale waliokusengenya kabla hujayatamka hayo maneno. Watakaokusengenya baada ya hapo ni mpaka useme tena maneno mengine ya kuwa umewasamehe katika dhambi kama lile walilolifanya. Ala kulli hali, ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa leo kuyazungumza, lakini kwa ufupi, kila mmoja katika sisi atubie kwa Mwenyezi Mungu kwa haya madhambi ambayo tuyazungumza kuwa yameenea sana. Haya madhambi ya kusengenyana, ndugu zangu, yameenea sana. Watu wasengenyana mpaka misikitini, watu wasengenyana mpaka hija, watu wamekwenda kuhiji na hapo hapo kwenye hija mtu yamsengenya mwenzake. Watu wasengenyana lau kwenye swala. Ingelikuwa tuna nafasi ya kuzungumza maneno ya kibinadamu, basi mngelifunga swala, mtu akamwambia mwenzake, muangalie, muangalie yule, muangalie, muone alivyosimama, wamuona, muona, muona, wamuona ajifanya ajua sunna, wamuona, muona. Yaani lao tungelikuwa na nafasi ya kusengenya ndani ya swala pia tungelisengenyana. Namna madhambi ya kusengenyana yalivyoenea katika mujtamaa. Lakini kikubwa ndugu zangu, tutubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika huu mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ni mwepesi kukubali toba ya mja. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu yuko rehema yake iko karibu zaidi na waja wake. Basi kila mmoja arudi kwa Mwenyezi Mungu amuombe msamaha. Kama kuna haki ya mtu ambayo iko katika mikono yako na miongoni mwa haki hizo ni kusengenyana, nenda kwa mtu billati hi ahsan, mueleze. Taban kuna madhambi mengine huwezi kwenda kumueleza mtu kama nimekufanyia. Huwezi kwenda kumwambia mtu, shekhe, nisamehe nilitembea na mke wako jana, wewe unaona kutakalika. Wamwambia mtu nisamehe jana mimi nilipitikiwa, basi kwa bahati mbaya. Lakini kila mtu ajitahidi kwa kile kiasi atakachoweza kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kutubia kwa madhambi ambayo kwamba ameyafanya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atufanye tuwe wepesi kurudi kwake yeye. Inshallah kesho tutaendelea na masala ya kutongeleza. Masala ya kusengenya tumeyamaliza. Kesho inshallah tutaendelea na masala ya kutongeleza, kubeba maneno huku na huku mpaka mwisho. Naam, Sheikh Hussein.
Umeenda kwa gazeti hivi unaangalia wale wapaka wenu, nasema huyu bwana mbaya sana, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Je, umemsengenya huyo?
Ushamsengenya, hiyo ndio masengenyo yenyewe ndio hayo sasa. Asema umesoma gazeti, kasema huyu ni mwizi, huyu ni hivi, kama mambo yanayoendelea siku hizi. Huku kumsengenya ndio kusengenya kwenyewe. Tumesema kusengenya ni kumtaja mtu kwa tabia ambayo anayo, lakini mwenyewe hapendi kutajwa nayo tabia kama ile. Naam Jali. Naam. Aha.
Akatae kukwambia, awe na mtu mwingine amwambie,
Katika madhhabi ya Shafi'ia kama hujamsamehe hasameheki. Hapa kwamba wamesema mtu akikwambia nisamehe ni mpaka abainisha kukosea nini. Hakuna kusameheana kimajuhuli, yani nisamehe tu yale madhambi makosa ambayo nimekufanyia wewe nisamehe. Yapi? Tumesema kuna makosa mengine hayasameheki. Haya makosa yenyewe yatafautiana, Sheikh. Aiwa. Katika Imamu Nawawi asema kauli yenye nguvu ni mtu akubainishie hilo kosa. Hataki kulibainisha kosa, ni khiari yako. Kama utamsamehe umemsamehe, lakini lau utamwambia ni mpaka unibainishie kosa lenyewe. Naam, khiari ya kusamehe ni yako hapo mzali. Huna dhambi la kutomsamehe. Kwanza kusamehe ni sunna, kusamehe si lazima. Hata akija akikwambia kosa lenyewe, kumwambia nimekusamehe ni khiari yako. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.